Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili iliyoandikwa na mtunzi Sam Darfur. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Mrs. Philip alikuwa amemfuata rafiki yake Martha ili kumweleza taarifa za kwamba walimtafutia kijana wao Tommy mwanamke ambaye ni Linda. Lakini kwa sasa inavyoonyesha Linda alikuwa na ujauzito wa mume wake Mr. Philip. Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Taarifa ya mimba kwa Martha hata alikuwa ni jambo la kushangaza kwake. Alikaa kimya na alikuwa anahisi kwamba ujio ule wa Mrs. Philip mahali pale haukuwa ni kwa ajili ya taarifa kama ile. Sasa hiyo mimba ninachokuambia ndio inataka kunipatia dhambi bure kabisa mimi. Na tena dhambi ya mchana kweupe, alizungumza pale Mrs. Philip. Martha alianza kuhisi kama kuna jambo jipya lilikuwa linataka kuzaliwa. Ilibidi sasa ajiweke sawa sawa kwa ajili ya kutoa kauli ambayo hii ilichochea maongezi zaidi. Ehe, imekuwaje kwani shogangu? Aliuliza pale Martha na huku alikuwa anatabasamu. Mrs. Philip alikaa kimya kidogo, alikuwa anatoa simu yake na kutazama kama kulikuwa na ujumbe mfupi ama miss call, lakini hakuweza kuona. Aliamua sasa kuendelea tu na kile ambacho alikuwa anataka kusimulia. Sasa hiyo mimba ya Linda bwana sio ya Tommy. Napagawa kabisa hapa, sijui niseme ukweli ama niufiche, lakini inaniumiza sana hasa huyu ambaye amempatia mimba Linda, alizungumza vile Mrs. Philip. Unasema kwamba mimba sio ya Tommy? Unapagawa na hujui usema ukweli ama ufiche? Martha alizungumza vile kwa kurudia maneno ambayo yaliongelewa na Mrs. Philip na kisha alizungumza. Unanichanganya shogangu, nawe unashindwa kabisa kuingia moja kwa moja kwenye mjadala hadi unanizungusha we, eh? Sasa huo muda wa kufikiria mimi nautoa wapi? Zungumza bwana. Ilibidi sasa Mrs. Philip aanze kusimulia. Alisimulia hatua ya kwanza, ya pili na nyingine ambazo zilifanyika, stori kamili imekamilika. Alisimulia hatua ya kwanza, hatua ya pili na nyingine ambazo zilifanya stori nzima ikamilike. Wakati wanasimuliana, mdomo wa Martha ulikuwa wazi kabisa. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwa rafiki yake huyu Mrs. Philip. Ina maana kwamba mimba ya huyo binti ni ya mume wako bwana Philip? Philip, mbona anakuja kuwa hivi jamani? Kwa hivyo hii aibu nani ataibeba sasa? Aliuliza pale Martha. Hapa ndo naumia kichwa hata mimi. Lakini nimepanga kumuua kabisa huyo mwanamke, yeye pamoja na mtoto wake. Si utakuwa ni uamuzi mzuri eh? Aliuliza vile Mrs. Philip. Wazo hili halikuungwa mkono na Martha kabisa, ambaye huyo alionekana kutikisha kichwa chake kwamba alikuwa hafi kabisa swala la kumuua Linda. Labda kidogo ungesema kwamba umuue mtoto ingekuwa sawa. Maana bado mimba ni shanga kabisa, fanya hivyo, tafuta njia yoyote, lakini sio kumuua huyo Linda. Halafu namuua na mtoto pia utapata kesi bure tu. Lakini kutoa mimba sidhani kama kuna mtu atajua. Mrs. Philip alifikiria wazo hili na kuhisi kwamba lilikuwa ni wazo sahihi kwake. Kilichokuwa kimebaki na utekelezaji tu. Walijikuta walikuwa wanapanga mambo mengi. Mwisho wa siku waliagana na Mrs. Philip akarudi kwao, lakini kichwani mwake alikuwa na wazo la kutaka kuua kiumbe ambacho kilikuwa tumboni kwa Linda. Ilikuwa ni jioni tayari imetia nanga katika mji wa Mtwara. Taarifa ya msiba wa Onesimo ilimfikia kila mtu ambaye huyu alikuwa anamfahamu. Hakika msiba huu ulikuwa ni mkubwa sana, hata kama Onesimo hakuwa na watu wakati yupo hai, lakini kifo chake kiliwastua wengi, akiwemo dada yake ambaye ni Teresia, ambaye huyu alikuwa anaishi Lilungu huko, na sasa alifanikiwa kufika sehemu ambayo alipewa maelekezo. Aliwakuta watu wengi walikuwa wanatandika maturubai na nje na wengine walikuwa ndani. Mnashange hakuacha kulia kweli kweli. Aliendelea kulia tu na huko machozi yalikuwa yanaungana na mafua kudondoka chini. Hakuacha kumtazama mtoto wake ambaye huyu alikuwa analia mara baada ya kuona watu walikuwa wengi mahali pale. Machozi yaliendelea tu kumtoka zaidi na zaidi kila akikumbuka ahadi ambazo alikuwa amepanga kufanya na Bwana Onesimo. Alikuwa anahisi kama alikuwa ameongozwa moto sehemu ambayo palikuwa na kidonda ghafla. Akiwa chumbani anaendelea tu kulia. Watu mbalimbali walikuwa wanaingia na kumpatia pole Mnashange. Walikuwa wanamsihi kwamba ile ilikuwa ni sehemu ya maumivu ambayo alikuwa anayapitia na hakuna kingine.
Walimbembeleza naye sasa alikubali kujipumzisha kulia, ingawa sio sana. Kitu ambacho kilimfanya Rauhia amwagize Sandi kumchukua mtoto kusudi aweze kukaa naye wakati yeye anakaribisha wageni wengine ambao hawa walikuwa nje. Teresia mara baada ya kufika naye sasa aliingia mpaka ndani kabisa na kumkuta Rauhia akiwa amesimama kwenye mlango wa kuingia chumbani. Ni wewe ndio ulikuwa umenipigia simu? Aliuliza vile Rauhia. Ah, ndio, mimi hapa ndio dadake na Onesimo, ndio nilikupigia simu. Kwani alikuwa anaumwa kitu gani? Teresia aliuliza vile, hali ambayo ilimfanya Rauhia akae kimya kabisa. Kichwa chake kilianza kuchakata maswali mbalimbali ambayo haya hakupata kabisa majibu yake. Alimtazama vizuri Teresia. Aligundua kwamba ni kweli kabisa alikuwa amefanana kabisa na marehemu Onesimo ambaye alibahatika kuiona sura yake kule mochwari, lakini hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa afahamu hata ugonjwa ambao alikuwa anaumwa ndugu yake. Sijajua kabisa dada, labda pengine mke wake anaweza kujua nini ambacho alikuwa anaumwa. Alizungumza vile Rauhia na huko alikuwa anageuza macho yake ndani na kumtazama Mnashange ambaye huyu alikuwa analia tu. Majanga basi, ngoja tumsubiri akae sawa. Nipo nje basi napokea wageni. Alizungumza vile na huko alikuwa anatoka nje kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali ambao hawa walikuwa wanaendelea kumiminika tu katika msiba ule. Onesimo, mbona mapema hivyo baba yangu? Ni mapema sana, sitaki hata kuamini kama mwanangu atakuwa hana baba Onesimo. Sitaki kabisa kuamini kama mwanangu atakuwa haiti tena baba. Si hata ungesubiri basi hawezi hata kuzungumza jamani Onesimo. Mnashanga yeye huko ndani alikuwa anaendelea tu kulalamika na huko alikuwa anajipiga piga kifuani tu. Jamani, hebu jaribu basi kumnyamazisha basi. Alizungumza vile Rauhia ambaye alikuwa anahisi kama kichefuchefu hivi, lakini alikuwa anakizuia, lakini kilimshinda, ilibidi sasa atoke nje kwa ajili ya kwenda kutabika. Waliokuwa chumbani waliendelea tu kujitahidi kumrudisha Mnashange katika hali ya kawaida, lakini lilikuwa ni jambo gumu, maana hata walipofanikiwa kumtuliza alikaa kimya kwa dakika moja, lakini alipokuwa anasikia sauti nyingine nje zikiendelea kulia, naye pia alikuwa anachanganya mwendo na kuendelea kulia. Peter naye sasa alikuwa sebuleni na huku alikuwa analia. Hakuamini kabisa kama kweli baba yake alikuwa amefariki. Alikuwa anajisomba tu na machozi na kuwazia wa makamu waliokuwa mahali pale hawakuacha kumpatia pole na kumtaka kazi moyo. Walimpooza, lakini ilikuwa ni kama wanatwanga maji kwenye kinu tu. Peter hakuacha kabisa kulia. Moyo wake ulikuwa unakumbuka mambo mengi ambayo alikuwa anayapitia katika maisha yake akiwa na baba yake, na hata kama kuna kipindi walikuwa wametengana, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba ilikuwa ni utengano wa muda tu. Kuna siku angepata kumuona tena baba yake. Lakini kumbe hiyo ilikuwa ni ndoto kwake. Utengano ule sasa ndio ulikuwa ni mwanzo wa utengano wao, ambapo kuanzia siku ile hakupata kabisa kumuona tena baba yake Bwana Onesimo akiwa hai kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Alikumbuka pia kuhusu mama yake, akajikuta akiwa anadondosha machozi mara mbili. Maumivu makali yalikuwa yanamkabili katika kichwa chake ambacho kilikuwa na hasira kweli kweli. Alikuwa anatamani Mungu awe mbele yake kusudi amuombe walau dakika mbili tu apate nafasi ya kuzungumza naye, ili kusudi amuombe kumrudisha baba yake. Peter akajikuta akiwa na kuwa yatima tu ambaye mama yake bado yupo duniani, lakini hakujua kabisa mama yake alikuwa amepotelea wapi. Nyamaza Peter, nyamaza, kifo ni kawaida tu, hata usilie sana. Najua unaumia sana, lakini hauna chaguo katika hili. Je, tunaweza kumtukana Mungu kwa maamuzi ambayo ameyachukua? Kitu ambacho hatuwezi. Hata mimi mwenyewe hapo naponiona naumia sana, lakini nitafanyaje sasa? Hakuna cha kufanya zaidi tu ni kukubali ukweli. Ni hivyo tu, hakuna njia nyingine. Alikuwa anazungumza pale shangazi yake na Peter Teresia ambaye huyu alikuwa mahali pale. Mara baada ya kumsikia Peter alikuwa anaendelea kulia tu. Shangazi, sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitaishi katika sayari ipi ambayo imejaa upendo? Wapi nitaweka tabasamu langu walau lidumu milele? Ni wapi shangazi, niambie. Ona sasa baba yangu hayupo tena duniani shangazi, hata mama naye hayupo pia, na sijui kabisa wapi naweza kumpata. Peter alikuwa anaendelea tu kuzungumza na kwa machozi alikuwa anadondoka chini. Hata alivyokuwa anajaribu kuyazuia ilikuwa ni kama anayazidishia mwendo tu. Ni kweli kabisa mwanangu Peter kama unavyosema, lakini sasa Mungu ana kusudi lake na ana kila sababu ya kutupatia maumivu makali kama haya katika mioyo yetu, lakini tunapaswa kukubaliana naye tu, hatuna jinsi. Tukubaliane tu na maamuzi yake, kwa sababu yeye ndiyo mkubwa Na kabla ya hapa aliona mbali mno. Alizungumza vile Teresia, lakini naye nguo yake ilikuwa imelowana na machozi. Licha ya kujikaza, lakini hakuweza kabisa kuwa jasiri mbele ya kifo kile. Kila ambapo alikuwa anamtazama mtoto Peter, moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma. Alikumbuka jinsi ambavyo alivyogombana na ndugu yake Onesimo. Alikuwa anatamani apate walau sekunde moja kusudi amwombe msamaha, lakini muda huu haukupatikana tena. Ndani ya moyo wake alikuwa anajiambia, Onesimo, mimi najuta ni kwa nini nilitunza kisasi kwako. Najuta ni kwa nini nilikuchukia kwa kitu kidogo kama kile. Na hata kama ulikuwa umenikosea, lakini sikupaswa kukununia, lakini nimejifunza Onesimo. Nenda kaka yangu. Najua umeniachia damu zako mbili, lakini sijui kabisa nitaziambia kitu gani kuhusu wewe. Hasa hii shanga kabisa, yani ndo sijui. Najihisi kama nakuwa kipofu, sione mbele wala nyuma. Hata kama hatukuwa sawa, lakini uwepo wako kwenye hii dunia nilikuwa natambua kwamba nina ndugu yangu. Na nilikuwa nina imani kabisa kwamba ipo siku tutakuja kuonana. Lakini sio hivyo. Na kwamba wasalimie ndugu pamoja na jamaa huko uendako mdogo wangu. Majuto yalikuwa katika moyo wake Teresia. Alilia kweli kweli, lakini machozi yake hayakuweza kabisa kumrudisha kakake Onesimo ambaye huyu alikwisha fariki. Aliendelea tu kumbembeleza Peter. Mziki uliokuwa unasikika kwa mbali kutoka kwenye nyumba ya Fadhili. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa amefungulia mziki ule. Pembeni kulikuwa na chupa ya pombe muda ule. Na sasa alikuwa amekaa katika sofa. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kuwa mlevi, lakini mapenzi yalimpeleka katika kunywa pombe. Chini kulikuwa na chupa ambazo tayari zilikuwa zimeshatumika. Aliziangalia kisha aliweka tabasamu katika uso wake. Alitoa simu yake mfukoni na kisha kuiangalia vizuri. Alipekua baadhi ya vikundi ambavyo vilikuwa vinatunza kumbukumbu na kisha alienda katika kamera. Alikutana na picha ambayo hii ilipigwa siku ya ndoa yake na Rauhia. Kwenye simu zimebaki picha tu pamoja na meseji zako. Na wanapitia kwenye peji zako nasomaga. Na sikufichi bado nina nambari zako mwenzako na kumisi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Fadhili mara baada ya kuona picha ya yeye pamoja na mke wake. Hakika Bwana Fadhili alikuwa na kizunguzungu cha mapenzi. Kushindwa kwake kuchagua kati ya mke ama mama yake kulimpelekea kuingia katika ulevi mara baada ya kumkosa mwanamke ambaye huyu alikuwa na mimba yake. Akiwa anaitazama tu simu yake, Bichande alitoka chumbani, alimkuta mtoto wake alikuwa amelewa. He, ushakuwa mlevi siku hizi ama? Na hii tabia umeanza lini? Alihamaki vile Bichande na huko mikono yake ilikuwa kiunoni tu. Mama, kuna kitu nakosa hapa, nakosa upendo wa dhati. Alizungumza vile Fadhili kwa sauti ya kilevi. He, sikia hii ana ya mtoto Mungu kanipatia. Yaani wanataka mwanamke tena wanawake wenye ndo kama hawa? Wanajifanya kumjua Mungu na kumbe mashetani wakubwa hawa. Aliuliza vile kwa hasira kidogo Bichande. Mama, hata kama lakini Rauhia kabla hajamaliza kuzungumza kitu ambacho alikuwa anataka kuzungumza, ghafla simu yake Bwana Fadhili ilianza kuita, na aliyekuwa anapiga muda ule sio mwingine bali alikuwa ni Rauhia. Aliamua kupokea simu ile. Sikio lake la kulia ndio liliwekewa simu ile na maongezi yalianza. Nimekupigia simu Fadhili, sio kwamba nimekumisi, bali nataka ufurahie taarifa hii ambayo nakupatia sasa. Onesimo ni marehemu kama ambavyo ulikuwa unataka. Basi lengo lako limetimia, hongera sana baba. Alizungumza vile Rauhia na kukata simu ile. Fadhili pombe zilikuwa zimetoka kwa muda, akarudi katika hali yake ya kawaida. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa ametoka kuambiwa na Rauhia. Taarifa ya kifo cha Onesimo ilimshtua kweli kweli Bwana Fadhili. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio. Alihema kwa nguvu na alikuwa na tafakari, imekuwaje mpaka kifo kimetokea? Imekuwaje? Ni taarifa ambayo hata hakuwa ametegemea. Onesimo amekufa? Alikuwa anajiuliza vile kwa sauti kubwa, na huku alikuwa anasimama na kumwangalia mama yake. Masikio ya Bichande yalipata taarifa ile vizuri kabisa. Ndiyo kwanza aliweka tabasamu, hakutaka kujisumbua kumuulizia. Alimtazama tu mtoto wake jinsi ambavyo alikuwa anasimama, mara atembe kwenda kulia, mara kushoto, na kwa mdomo wake ulikuwa haukauki maneno kabisa. Inawezekanaje jamani? Amekufa vipi? Si jana tu hapo alisema kwamba anataka msaada. Anakufaje kivipi yani Onesimo? Bado Bwana Fadhili alikuwa anaendelea tu kujiuliza kwa sauti, na kisha alimtazama mama yake Bichande. Mama, nimetoka kuzungumza na Rauhia hapa, anasema kwamba Onesimo amefariki.
Alizungumza pale kwa sauti ya upole mno na kwa alikuwa anamtazama tu huyu mama yake. Kwa hivyo sasa unataka mimi nifanyaje, nimfufue ama? Bichande aliuliza pale na kwa alikuwa anabetua midomo yake. Mama, jaribu kuwa na huruma basi, mtu kafa yule sio ng'ombe. Alizungumza pale Bwana Fadhili kama kumsihi mama yake hivi. Awe mtu, mavi ya mtu ama hata mkojo wa mtu. Lakini kama kafa kafa tu. Usinipigie makelele yako hapa, kwanza tamthilia Church of Dead ishaanza hapa. Muda wa kuitazama tamthilia sasa hivi. Alizungumza pale Bichande na kisha alisogea mpaka sehemu ambayo kulikuwa na televisheni. Aliwasha kwa lengo la kutazama TV. Sasa nikusikia sio unataka kujifanya unaenda msibani sijui nini na nini. Yaani ukirudi hapa na kuvulia nguo hapa uungane na wenzako wanaokota makopo huko na kupatia laana wazi kabisa. Lilikuwa ni neno la hatari kweli kweli kuwahi kutamkiwa Fadhili. Na sasa alihema kidogo na kisha alimwangalia mama yake ambaye huyu alikaa kwenye sofa na huku alikuwa anafurahia tamthilia ambayo hii alikuwa ameshaanza kuitazama. Mama, kumbuka kwamba aliyekufa ni mtu kama mimi na wewe. Na pia kuna muda alikuwa na analingia uhai kama ambavyo wewe unalingia uhai. Alifurahia kuona yupo hadi huenda alisema kwamba hawezi kufa. Nalijua hilo tena, nalijua vizuri tu. Unadhani alivyomtia kiburi Mnashange mpaka akakuchoma na kisu ilikuwaje? Acha doa la ndoa lifanye kazi, alizungumza vile Bichande. Ina maana kwamba kosa lile ndio linafanya tusiende hata kwenye msiba wake mama? Ndio. Kwani angekuwa nani leo angeenda msibani kwake? Halafu sikiliza Fadhili, maswali sitaji hayawani mkubwa wewe. Hebu nenda kalale ama kunywa pombe ulale. Mshenzi nini? Kama unatoka basi thubutu hata kukanyaga hapo nje nakwambia. Bichande alikuwa anazungumza vile na safari hii alikuwa anaonekana kuwa na ukali kidogo. Fadhili hakuwa na chaguo, ilibidi sasa aungane na mamake kwamba hatakwenda kule msibani. Na siku ukipata muda basi pitia hata kitabu cha Biblia, Luka 9 mstari wa 60. Utaelewa tu kwa nini mimi sitaki uende ukazike. Aligombeza vile kauli ya msisitizo Bichande. Kwa hivyo sasa unamaanisha kwamba wafu wasiwazike wafu wao? Aliuliza vile Fadhili. Na kumbe unajua vizuri, lakini ujinga ndio umekuja tu. Acha sisi tutangaze ufalme wa Mungu, alizungumza vile Bichande. Maandalizi ya kuzika yalikuwa yamekamilika kwa asilimia nyingi tu. Muda ulikuwa umepangwa na kwa Ruhia alikuwa anachukua jukumu lote la kuandaa mazishi na kuzika. Kwake hakuna kama ni sababu ya kumtenga Mnashange wala marehemu Onesimo. Aliona wale walikuwa ni binadamu kama ambavyo alikuwa binadamu wengine, ingawa kuna sehemu walikuwa wameteleza, lakini maoni mwake alikuwa na kisasi kizito kwa Bichande pamoja na Fadhili ambao hawa alikuwa anaamini kabisa kwamba hawa ndio walisababisha kifo cha Onesimo kwa kushindwa kumsaidia. Laiti kama pesa ambayo Fadhili alipanga kumpatia Mnashange angempatia kwa wakati, basi huenda ingeokoa maisha ya Onesimo ambaye aliacha watoto wawili pamoja na mke, na huku mtoto mmoja akiwa ni kichanga kabisa, hali ambayo ilimzidishia simanzi Rauhia ambaye yeye alishindwa kabisa kuvumilia na machozi alianza kumtoka pale pale. Kelele za ndege hasa kuku zilikuwa zinaendelea tu kusikika katika kibanda kidogo maeneo ya Manzese Tip Top. Kelele hizi zilikuwa zinaambatana na sauti za magari mabovu ambayo haya yalikuwa yanajikokota barabarani yakijaribu kwenda sehemu stahiki. Ubovu wa gari ulifanya kuwe na foleni kubwa barabara hii, hali ambayo ilipelekea madereva kupiga honi mara kwa mara. Katika kibanda hiki kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa amelala kwenye ulimi wa mbwa, yani kigodoro kidogo ambacho kilikuwa kinamsaidia kuweza kulala na kusukuma maisha yake. Hakuwa mwingine ambaye alikuwa mahali pale, bali alikuwa ni Rei ambaye huyo ndio alikuwa analala katika kibanda hiki. Mali ya dhuluma wanasema kwamba haifiki mbali, ndio msemo ambao watu wengi waliomfahamu Rei walikuwa wanatumia kumpiga nao kila ambapo alikuwa anamuona. Mara baada ya kumkimbia Stella na mamilioni ya pesa, alifanikiwa kumpata mama ambaye alikuwa kama sponsor wake mjini. Alikuwa anampatia kile ambacho alikuwa anahitaji, na kumbe yule mama alikuwa na mume wake. Mume alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu ambaye hakuweza kukaa nyumbani kwake muda wote, safari za kutosha zilikuwa mbele yake. Hali hii sasa ilimnyima uhuru mke wake. Hata alipokuwa anahisi hamu ya tendo la ndoa alikuwa anakosa. Katika kujitafuta tafuta huku na kule, sasa ndipo alipodondokea kwa Rei ambaye huyu alikuwa ni bisho haswa wakati huo. Alimkuta Rei alikuwa na pesa na akampatia wazo la kushirikiana katika biashara, kwa sababu lilikuwa ni wazo jema na Rei hakuwa na sababu ya kukata wazo hilo.
Alipitisha wazo na ndio ulikuwa ni mwanzo wa umaskini wake, kwa sababu siku moja akiwa chumbani kwa mama huyu kuna mtu alikuja kubisha hodi. Ilikuwa ni usiku wa saa 4 hivi, kwa sababu mke alikuwa anafahamu kwamba mume wake alikuwa amesafiri kikazi, basi aliamua kujimwaya mwanya tu mwenyewe. Alikuwa anajivinjari na Ray kwa kula kile ambacho alikuwa anataka kula, na muda mwingine yeye ndiye alikuwa ni mpishi wa vyote, yani alikuwa anapika na kisha alikuwa anapakia tena. Ilikuwa ni jukumu la Ray tu kuchagua kati ya kuanza kula na kisha ale tena, ama kuanza kula kisha ale kwa mara nyingine tena. Mungu wangu, mume wangu yo, alizungumza vile huyu mwanamke kwa sauti kubwa, lakini alikuwa amekwisha kuchelewa kwa sababu mume wake alikuwa ameshaingia ndani, na kilichofuata pale na kumkamata mkono wa Ray. Ukilema ulikuwa mbele yake Ray. Hakuwa na chaguo jingine la maisha kama makosa alikuwa ameshafanya. Alikuwa anatamani angebakia na Stella tu na kisha wakafurahia maisha. Hata muda mwingine alikuwa anahisi kwamba amekuwa mkosefu kwa kukubali kumuumiza mtu ambaye alimwacha mume wake kisa yeye. Na siku ile sasa, wakati yupo hapa kwenye kibanda, kelele za gari zikaanza kumwamsha. Ah, kumeshakucha, alizungumza vile Ray, na huku alikuwa anajiinua kutoka katika kibanda ambacho pembeni kulikuwa na dampo la takataka. Muonekano wake ulikuwa umefifia kuanzia sura, macho mpaka midomo yake ilikuwa sio kama ile ambayo alikuwa ametoka nayo Mtwara bwana Ray. Kwa ufupi ni kwamba Ray ambaye alifanikiwa kumtoa Stella katika nyumba yake hakuwa huyo ambaye alikuwa anaonekana leo. Kula yake ilikuwa na mashaka mno bwana Ray. Alikuwa anashinda tu kwenye kijiwe cha bodaboda ambapo huko alikuwa anakaa muda wote, ndio ilikuwa njia yake pekee ambayo alikuwa anampatia chakula. Mara baada ya kuamka sasa, alisogea mpaka ukutani ambako kulikuwa na kiberiti. Alikichukua kiberiti na kisha alisogea mpaka karibu na mlango. Aliweka ndoo ndogo ambayo hii ilikuwa na maji kwa juu. Kulikuwa na karatasi pamoja na bangi ambayo hii ilikuwa bado haijasokotwa. Alichukua karatasi ambazo zinaitwa Laiza na kisha aliweka bangi katika mkono wake akaanza kuchambua. Uchambuzi wake ulikuwa ni wa kitaalamu kweli kweli. Aliwapita hata watu ambao walikuwa na mikono miwili. Hakuwa hodari katika kuchambua kila punje, ingawa katika kufunga zilikuwa zinamshinda kwa sababu alikuwa anamwaga mno kutokana na nguvu ya kushika karatasi ile kukosekana. Da, maisha yanabadilika kweli yani. Yaani mimi ndio wa kuamka asubuhi sina hata mia kweli. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajicheka mwenyewe na huku alikuwa anaendelea tu kutengeneza bangi. Zilipokaa sawa sasa akaziwasha. Moshi na harufu ya bangi ilitawala chumba kizima. Alikuwa anahisi furaha pindi alipokuwa anavuta harufu ya moshi ule, lakini kwa upande wa majirani zao kwao waliona kwamba ilikuwa ni kero. Mara nyingi walikuwa wanamuonya, lakini hakutaka kabisa kusikia, hali ambayo ilifanya awe anagombana na majirani zake kila siku. Fungua mlango, tumekuchoka kila siku wewe tu bwana, mtu gani husikii wewe? Ilikuwa ni sauti ya mama mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kijora amesimama kwa nje. Mama Helena, nakuheshimu sana, sijui nalijua hilo. Wewe mbona unatupaga kondomu zako nyuma ya chumba changu alafu sizungumzi wala nini? Nakausha tu na unachukulia mimi ndezi eh? Mteke sana si ndio eh? Alizungumza Ray kwa jazba kidogo. Usinichanganye kabisa, hizo kondomu wewe ndio unatumia nazo na mimi. Ushawahi kunivua chupi yangu mjinga nini wewe? Kila siku kinga kinga unazijua wewe? We vipi bwana, watu hatuna raha muda wote, harufu ya mibangi tu hapa. Mama Helena naye sasa alikuja juu na huku alikuwa anamjibu Ray kwa matusi. Nani alale na wewe kigosho kama wewe? Si nitakuwa najitafutia magonjwa tu mimi hapa. Nyuma huna wala mbele hauna. Alafu sikia, usinitafutie mimi mada kesi hapa. Nakwambia kabisa, tafadhali shika adabu yako sawa. Mazoea ya kuzoeana mimi sitaji kabisa. Ray naye sasa hakuwa ni mchache katika matusi. Alikuwa anayetoa kama ambavyo alikuwa anatoa Mama Helena pia. Alikuwa anazungumza bila hata kunyanyuka. Ndio kwanza alikuwa anaendelea kuvuta zaidi ile bangi. Mama Helena alikuwa ni jirani ambaye huyu alipakana na nyumba ya kibanda kile. Pinde moshi wa bangi ulipokuwa unatoka kwenye kibanda cha Ray, walikuwa wanapita moja kwa moja dirishani, kitu ambacho kilikuwa kinamkera kweli kweli. Siku ile sasa alikuwa ameamua kumtolea uvivu bila hata kumwogopa. Ndio nimekuambia hapo sasa, jifanye mjinga tu utaki kuelewa. Hakina kuletea pila hapa, utoamini kabisa. Alizungumza vile Mama Helena kisha aliondoka mahali pale. Duh, yani vimama vingine jamani, jao kabisa. Sasa kama unanielewa, si unasema tu maisha mengine yaendelee bana. Unanipatia mzigo na piga ile kisera tu, maisha yanasonga basi. Visirani unaviniwekea vya nini sasa? Alizungumza vile Ray na kisha aliendelea tu kuvuta bangi yake ambayo hii ilikuwa inakaribia kuisha. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha yake mapya bwana Ray.
ambayo yalitengenezwa na kosa moja tu la kutembea na mke wa mtu. Kosa lake lilipelekea hadi kukatwa mkono mmoja. Na mwisho wa siku sasa amekuwa mwathirika wa madawa ya kulevya hususan bangi, na kwake hakuweza kabisa kulala bila kutumia bangi. Hakuweza hata kupitisha masaa mawili bila hata kuvuta bangi. Ilikuwa ni bora akose chakula lakini sio kukosa bangi. Alikuwa anapenda sana bangi na huku alikuwa anaamini kwamba ilikuwa ni kimbilio lake ambalo hili lilikuwa linamsaidia kupoza mawazo ya hapa na pale ambayo alikuwa nayo. Jua lilikuwa lipo katikati Dar es Salaam, ilikuwa imechangamka mno kwa joto kali ambalo hili halikuacha kuandama watu wa mji ule. Kila mtu alikuwa anaona umuhimu wa kuishi sehemu ambayo kulikuwa na miti mingi kidogo ingewapatia hewa safi angalau na joto kupungua. Waliokuwa katika magari waliwasha viyoyozi na wengine ambao hawa hawakuwa na viyoyozi walikuwa wapo wanajipepea tu na vitambaa vyao. Wewe wakushuka Shekilango, Shekilango. Nauliza tena, wakushuka Shekilango? Ukishuka hayupo ambaye anashuka Shekilango, baadaye kaza mwendo hadi Manzese. Jifanye mjuaji uleteza kuleta sasa. Ilikuwa ni sauti ya Konda ambaye huyu alikuwa katika mlango akiwa anasisitiza abiria ambaye hawa walikuwa kwenye gari kwa makini na vituo. Gari lilikuwa limejaza kama ambavyo ilikuwa kawaida ya daladala nyingi za hapa Dar es Salaam. Abiria walikuwa wamesimama na wengine walikuwa wamekaa. Konda naye sasa hakujali kupakiza watu wengine. Kila ambaye alikuwa anamuona katika kituo alikuwa anampakiza tu na kufanya gari iwe na watu wengi zaidi. Miongoni mwa watu ambao hawa walikuwa katika gari alikuwa na Stella ambaye huyu alikuwa amekaa na Rena. Safari yao ilikuwa inaisha Manzese, ambapo Rena alikuwa amepanga kwenda kumuona mjomba wake ambaye huyo alikuwa anasumbuliwa na mapafu kwa muda mrefu kweli kweli. Wewe fala, simama vizuri bado unanikanyaga hapa. Alikuwa ni mama mmoja ambaye huyu alikuwa anamlalamikia kijana mmoja aliyesimama kwamba alikuwa anamkanyaga. Wewe bimdashi, matusi ya nini sasa? Singeelekeza tu vizuri mimi nisimame vizuri. Kijana naye sasa alimjibu vile mama huyu. Hei, nani sasa ambaye unamuongelesha hivyo? Yaani unaniongelesha hivyo mimi kabisa kama hivyo? Wewe fala kweli wewe. Au kwa kuwa umeanza kuwachukua malaya hapa mjini basi kila mmoja unahisi kwamba unamweza, si ndio manake? Mama alikuja juu kweli kweli na kwa alikuwa anaanza kusimama tayari kwa kumpiga huyo kijana. Kijana alipoona mama alikuwa anataka kumpiga, naye alijiweka makini tayari kwa kumkabili. Mdomo wake haukukauka kabisa maneno. Alikuwa anaendelea kumjibu huyo mama na alikuwa anaendelea tu kuporomosha matusi ovyo ovyo hadi watu wengine waliingilia sasa. Haya ndio ni maisha ya Dar es Salaam bwana. Vijana wana joto na watu wazima pia wana joto vile vile. Alizungumza vile mzee mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa katika siti ya mbele pembeni na dereva. Bwana, na hapo bado, maana ukienda kuwadai nauli watakwambia kwamba hatuna. Sio anataka sisi tukale wapi yani. Dereva naye sasa alimjibu vile yule mzee. Huu mji sijui ulipatwa na laana ama ni kitu gani jamani? Mfano huyu mama hapa hakupaswa kabisa kujibizana na huyo mtoto mdogo, maana anaonekana ni kijana kabisa huyu. Alizungumza vile mzee yule. Kama ulivyosema, joto ndio tatizo mzee wangu. Yaani hapo kila mmoja akapigwa na joto. Kijana naye na stress zake za kodi, changanyikeni na uwezi kupata majibu hapo. Dereva alizungumza vile na Konda aliendelea tu kutaja vituo. Hatimaye sasa alitaja kituo cha Tip Top. Waliokuwa wanashuka walishuka. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashuka alikuwa ni Rena pamoja na Stella ambao hawa walishuka pia. Pembeni yao kama kilomita 2 kulikuwa na kikundi cha bodaboda, ingawa vilikuwa ni vingi, lakini hawakutaka kabisa kupanda bodaboda. Walianza kutembea na huku walikuwa wanapiga soga za hapa na pale. Rena alikuwa amebeba mkoba mwekundu ambao huu ulikuwa na hela ndani yake, na Stella alikuwa amebeba mkoba ambao huu pia ulikuwa na simu pia. Kwa madoido walikuwa naendelea tu kutembea bila kujua kwamba hiyo sehemu inaitwa Manzese, na kule ambako walikuwa naingia kulikuwa ndio kwenye chaka la wahuni. Miongoni mwa hao alikuwepo Rei pia. Rei ndio alikuwa wa kwanza kabisa kuona wale watu, lakini ilikuwa ni nyuma yao, kwa hivyo hakutambua kabisa walikuwa ni akina nani. Aliwastua wenzake ambao hawa alikuwa anavuta nao bangi katika mkungu. Wazee kuna mali zinakuja, kwenda makini wanangu ase. Alizungumza vile Rei na huku alikuwa anawapatia ishara. Wewe ziko wapi, ziko wapi? Alafu ni mpya kabisa zile ise. Alizungumza vile mmoja ambaye huyu alikuwa ametoa kisu mkononi. Vipi zuna lako liko fresh Rei? Aliuliza vile mwingine. Wewe kama kawaida bwana, sikia we Rambo. Ingia hivi tokea kwa mbele, fanya kama kuongelesha, alafu mimi nitatoka hivi nitakopwa na huyu demu wa mbele aliyevaa wigi huyu, sijui ni wakuja huyu. Alizungumza vile na huku alikuwa anamnyoshia kidole Stella. Basi baridi, kwa hivyo mimi nikae wapi sasa? Rambo aliuliza vile. Wanakwama wapi bwana, mjini hapa mvua zijanyesha. Sikia, koma hapo hapo kwenye kona hapo.
Wapigishe story mbili tatu. Alizungumza vile Ray. Mpango walikuwa umekamilika vizuri kabisa. Walitawanyika mahali pale na huku Ray alikuwa anaanza kuwafuata kwa nyuma. Stella alikuwa anaonekana kugeuka hivi lakini hakupata kumuona Ray. Aliamua sasa kusonga tu na safari, lakini mbele yao alisimama kijana mmoja ambaye huyo alikuwa sio mtanashati wala mchafu. Hey miss, vipi, mnaenda wapi? Niwapatie bodaboda? Aliuliza vile huyu kijana ambaye huyu ni Rambo sasa. Hatumeshafika tayari kakangu, tunavuka hicho ki. Rema alikuwa anataka kujibu, lakini kabla hajamaliza kauli yake, mkoba wa Stella ulipitwa na Ray pale pale, na kisha mbio ndio ilikuwa ni msingi wa mahali pale. Kaka tuse. Stella alikuwa anataka kuomba msaada kwa Rambo, lakini alishangaa pale pale kuona kwamba mkoba wa Stella ulikuwa unachukuliwa na mtu ambaye alikuwa amewasimamisha. Ilikuwa ni zaidi ya This is Dar es Salaam ya Marcus Corner. Kwa muda mchache mpango alikuwa amefanikiwa na wadada wawili walikuwa wameachwa wakilalamika tu kwa kupora vitu vyao. Hakukuwa na msaada mbele yao ambao huu walikuwa nauona. Hata walipojiuliza kama wangepata msaada ilikuwa ni kazi bure tu. Ndio kwanza kila mmoja alikuwa anafanya mambo yake tu. Hata madereva bodaboda nao sasa walibaki walikuwa wanacheka tu. Rambo alikuwa anafahamika mtaa mzima wa Tip Top pale. Ilikuwa ni mtu akiibiwa tu labda kwa nyakati za usiku, basi kimbilio la kwanza lilikuwa ni kwake. Wananchi walikuwa wanapanga kumuua, lakini ilikuwa inashindikana. Dawa ambazo alikuwa anazitumia hazikuwa za kawaida kabisa. Kuna siku alishawahi kukamatwa na kuwekewa hadi mafuta pamoja na matairi kwa ajili ya kuchoma moto, lakini alitolewa mahali pale kwa mazingira ya kutatanisha, hali ambayo iliwaaminisha watu kwamba huyu alikuwa ni mchawi. Mara baada ya kufanya tukio hilo sasa wakarudi tena sehemu ambayo alikuwa mwanzo. Walianza kutazama katika mkoba wa kwanza kulikuwa na pesa 300,000. Hii ilikuwa ni miongoni mwa madili makubwa ambayo alishawahi kuyafanya. Kila mmoja aliweka tabasamu kuona kwamba alikuwa amevuna sana siku hiyo. Mkoba wa pili kulikuwa na simu mpya kabisa ya kisasa. Iangalia na hiyo simu Ray, basi maana wewe kidogo najifanya mjuaji wa mambo. Alizungumza pale Rambo na huku alikuwa anamtupia simu Ray. Ray alichukua simu ile na kisha kubonyeza, lakini hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, kwa sababu katika kioo kile kulitokea picha ya Stella. Eh? Stella? Alizungumza pale Ray kwa sauti hadi ambayo kila mmoja mahali pale ilimshtua kidogo. Mara baada ya kutamka kwa sauti kubwa, wenzake walimshangaa kweli kweli kwamba imekwaje hadi anazungumza kwa namna kama ile. Hawakujua kabisa ni nini ambacho kilitokea. Ilibidi sasa bwana Rambo amuulize Ray kwamba kulikoni. Ray alisimulia japo kwa kuficha ficha ukweli, lakini alipata kueleza wenzake kwamba alikuwa anafahamu vizuri mtu ambaye alikuwa amemwibia simu ile. Licha kusimulia, lakini Rambo hakuonyesha dalili ya kutaka kurudisha simu ile kwake. Swala la pesa lilikuwa mbele kuliko kitu chochote kile katika maisha yake. Pindi madili makubwa kama ya kuiba simu na vitu vingine vya thamani yanapopatikana, alikuwa anachangamkia kwa kuamini kwamba ndio yalikuwa yanampatia kiburi cha kuishi mjini. Kitendo cha Rambo kutaka simu iuzwe kilimfanya Ray ajawe na mawazo. Aliitazama picha ambayo ilikuwa katika simu kwa umakini kabisa. Macho yake hayakuleta jibu la hovyo, bali ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anakiona ndicho kilikuwa chenyewe. Yaani kama bado yuko Dar es Salaam basi nitahakikisha namtafuta, alijisemea vile Ray, na alikuwa anampatia simu Rambo. Wanangu, kumbe ni bonge moja la tambo hivi, alizungumza vile Rambo, na alikuwa anakagua vyema simu ile. Lakini wanangu, si tumrudishe tu, alafu huyo manzi ndio amenileta huku mjini mimi, alizungumza vile Ray, na huku alikuwa anamtazama Rambo ambaye huyo hata kushughulikia kabisa mawazo ambayo alikuwa ameyatua mwenzake. Ndio kwanza alikuwa busy tu kupekua simu ile vizuri. Sema na wewe bwana, muda mwingine unazugua sana. Kama alikuwa pesa lako sijui mazi yako ni huko mwanangu, sawa. Hapa sisi tunasaka pesa. Hivi mmesahau siku mlivyomkaba bi mkubwa wangu siku zile? Alafu nilivyowaambia mlinipanga vipi? Si mlisema kwamba mpo kazini ama? Unadhani mimi sikuumia au? Acha pigo zako za kiwake basi mshikaji wangu, alizungumza vile kijana mwingine ambaye huyu alikuwa naye katika kundi. Mwamba anajifanya kichaa kabisa yani. Anasahau kabisa kwamba bi mkubwa wao kalimwagia kisu shingoni kabisa. Halafu akampora na pesa zake zote za vikoba. Tulia bobo, dawa ikuingia au sio? Rambo alichangia vile na huku alikuwa anakumbushia tukio ambalo Ray alilifanya kumpora mama wa kijana ambaye huyu alikuwa anashirikiana nao. Kumbukumbu ile sasa ilibadilisha akili ya Ray, na sasa hakutaka tena kuendelea kuzungumza kuhusu kurudisha kwa simu ile.
Aliwaza mambo mengine tu, hasa vipi angeweza kumpata mtu ambaye alikuwa amepotezana naye mara baada ya kuingia Dar es Salaam. Hakuamini kabisa katika maisha yake kama angebahatika kukutana tena na Stella na kisha kumpora kama vile. Alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mjinga sana na mkosefu, lakini kwenye moyo wake alikuwa anaapa kwamba lazima atamtafuta Stella ili kusudi wapate kuzungumza na kumalizana kabisa. Waliendelea tu kupiga stories hapa na pale, na huku walikuwa wanapanga bei ya simu ambayo hii walikuwa wameipora. Kila mmoja alitoa wazo la kwake. Rambo kwa kuwa alikuwa ni kiongozi alipewa simu aende akauze. Mara baada ya hapo sasa atawagawia wenzake kiasi cha pesa ambacho hiki kitapatikana. Maisha ya vijana wengi waishio maeneo ya Manzese na maeneo mengine ya Uswahilini jirani kama hapo, hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaishi kila siku. Baada ya kutupa elimu pembeni, waliamini katika uhuni na magengi ya kihalifu. Licha ya serikali kufanya juhudi za kuwapunguza, lakini bado walikuwa wanaendelea tu kuzaliwa upya wengine, na huku walikuwa wanapora na kuiba kila kukicha. Wananchi hawakuacha kabisa kulalamikia serikali pale ambapo ilikuwa inabidi, nayo ilikuwa nafanya juu chini kuweza kutokomeza, ingawa muda mwingine wananchi nao pia walikuwa ni panyabuku. Matatizo kama haya walikuwa wanayafumbia macho, hasa kwa vijana ambao hawa wamezaliwa katika maeneo yao. Hawakuamini kabisa kama ni wezi, kwa sababu watokapo nyumbani wanakuwa masharobaro, lakini wakienda mitaa mingine ndio wanakuwa vibaka na wezi waliopindukia. Kwenye hili kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake tu. Wengine walisema kwamba ni ukosefu wa ajira ndio wanachangia watu kwa vibaka na wezi kama hivi, waweze kusukuma maisha yao kila siku. Wengine walichambua matukio hayo kama ubovu wa malezi ambayo mtoto anayapata kutokea kwa wazazi na jamii kwa ujumla, na huku walikuwa wanatumia methali ya mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengine walikwenda mbali zaidi na huku wakisema kwamba kukosana kwa kutimiziwa maadili ya kidini kama zinavyopaswa ndio miongoni mwa sababu ambazo hizi zinapelekea kuwepo kwa matukio mengi ya kihalifu, kwa maana watu huwa hawamjui Mungu wala kuwa na hofu na Mungu. Kila mtu alikuwa anatoa mawazo yake tu. Temi alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, asijue kabisa nafanya jambo gani. Kila ambapo alikuwa anapita ili kuomba msaada ilikuwa ni ngumu sana kupata. Kichwa chake kilichoka kabisa kufikiria. Alikuwa anawaza juu chini, lakini hakukuwa na jibu lolote la mwafaka wa kuweza kumsaidia ili kusudi Jafet apate huduma pale hospitali. Ingawa alishapewa machaguzi mawili na moja lilikuwa ni kukata mguu. Chaguzi hili lilikuwa lina 80% kabisa dhidi ya chaguzi lingine ambalo hili lilimtaka kama hawatomkata mguu mgonjwa basi wamwashe vile vile, jambo ambalo lingemsababishia maumivu muda wote. Akiwa amesimama nje kidogo ya nyumba kubwa ambayo hii ilikuwa na uzio, alitoa simu yake na kisha alipiga. Alizungumza kama kwa dakika 4 hivi na kisha kuna mwanaume ambaye huyu alifungua mlango. Alikuwa na mwanaume mwenye hadhi ya kuitwa mwanaume kweli kweli na sio mvulana, tofauti na vijana wengine. Mwanaume huyu alikuwa na ndevu za Kiarabu ambazo hizi zilikuwa zimechachama vyema kabisa, zilizochongwa vizuri kimuundo wa timba. Alikuwa amevaa suruali nyeusi iliyombana vizuri pamoja na t-shirt nyeupe ambayo hii ilikuwa imechorwa mnyama puma na maandishi ya kutambulisha jina la mnyama ambaye ndiyo puma mwenyewe. Alisimama mbele yake na huku alikuwa anachezea simu. Alikuwa anamtazama Temi ambaye huyu aliweka tabasamu katika uso wake na kisha alizungumza. Mambo Kadi. Alisalimia vile Temi kwa sauti ya upole hivi. Poa tu, naona ndio unajirudisha, si ndio? Kadi aliuliza vile na huku alikuwa na tabasamu. Hapana, naomba nisamehe, tuzungumze tu please kama utojali. Nakuomba lakini. Alizungumza vile Temi na huku alikuwa anadosa dosa vidole vyake na kuanza kupiga magoti. Wawili hao walishawahi kuwa wapenzi kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita. Chanzo cha kuachana ni Temi ndio alikutwa akiwa na meseji za Jafet ambazo hizi walikuwa na chati kuhusu mapenzi waliokuwa wamepeana siku moja kabla, jambo ambalo likamkera kweli kweli bwana Kadi na akaamua kumwacha kabisa Temi. Ingawa ilikuwa ni kishingo upande, lakini maamuzi haya yaliyofanya kuwa na furaha muda wote. Vipi mwanaume wako ambaye ulitaka kuniua kisa yeye? Tayari mmeshaachana ama ni kitu gani kimetokea? Aliuliza vile Kadi na huku alikuwa anaweka madharau. Hata sijui nisemaje kusema kweli Kadi, lakini please nakuomba niingie ndani basi. Temi alizungumza vile. Safari hii alikuwa tayari ameshapiga magoti. Kuna muda ukipewa nafasi lazima uwe na akili alafu utumie nafasi hiyo vizuri. By the way, nimesikia kwamba Jafet yuko hospitali na hiyo ndio sababu uko hapo, nataka kumsaliti, si ndio? Kwa nini umsaliti mwenzako ambaye mliungana wote kwenye usaliti Kwa nini usiungane naye pia kwenye hali ya shida kama hii mkaendesha maisha mengine? Mbona unakuwa kigeugeu kama hivi Temi? Kadi alizungumza vile maneno ambayo yalimshtua Temi ambaye huyu aliona ainuke tu na huku aibu ikiwa imemshika usoni kweli kweli. Hakuwa anajua kabisa kama Kadi alikuwa ametambua kwamba Jafet yupo hospitali na lengo la kurudi kwake ilikuwa ni kutaka kurudiana na Kadi kusudi aweze kumsaliti Jafet. Alimtazama Kadi kwa jicho la kuuliza, lakini Kadi hakutaka kabisa kulipokea jicho hilo. Alifanya kama hajaliona kabisa hivi. Aliangalia pembeni zaidi ambako kulikuwa na bajaji ilikuwa inapita. Akarudisha macho nyuma akamwona mke wake ambaye huyu alimuoa miezi miwili iliyopita alikuwa anaelekea upande aliopo. Oh sorry, mke wangu anakuja na akikukuta hapa yatakuwa mengine sawa. Ni vyema kama ukiondoka na uende kabisa ukauguze mgonjwa wako hospitali ili kusudi apone. Next time utaumwa wewe na atakuuguza pia. Umeona? Kwa hivyo na wewe siku moja ukiumwa yeye afanye usaliti kama ambavyo anataka kufanya wewe, utajisikiaje? Nadhani mlikuwa mnaidiana kwamba mtazikana, sio? Na ndio maana ulikuwa unataka kuniua mimi kwa sumu ili kusudi mimi nife nyie muenjoy maisha. Aya, nendeni mkaendelee kuenjoy sasa. Kadi alizungumza vile kisha aligeuka nyuma ambapo mke wake alikuwa amesimama. Tumbo kubwa kiasi lilikuwa limefichwa katika dera lilitosha kumtambulisha Temi kwamba mwanamke ule alikuwa ni mjamzito. Macho ya Temi yalitizama vyema kabisa. Alihisi kupatwa na maumivu katika moyo wake. Alibaki ameduaa tu asijue kabisa anafanya jambo gani mahali pale. Maneno ambayo alikuwa amepewa na Kadi, hata kama yalikuwa na dharau ndani yake, lakini aligundua kwamba yalikuwa na maneno ya ukweli kabisa. Kulikuwa na makosa ambayo aliyafanya na kile kitu ambacho alikuwa anakiona mbele yake ndiyo ilikuwa ni faida ya makosa yake ambayo alishawahi kuyafanya. Bibi, nimekaa mwenyewe ndani mpaka nimechoka jamani. I miss you, alizungumza vile mke wa bwana Kadi, na huku kichwa chake alikuwa ameweka katika mgongo wa mumewe. I'm sorry bibi, nilikuwa na maongezi na kile kinyago pale, lakini nimeshamaliza. We mpumbavu, hebu mwangalia mwanamke mwenzako jinsi alivyo na akili. Ushawahi ona wanawake wenye akili kama hawa? Wewe endelea na usaliti wako, malipo yako ndio hayo. Hii ndio aina ya mwanamke ambaye kila mwanaume anamtafuta katika maisha yake. By the way, wife, endapo ukiona hii kunguni na kanyaga hapa tena, itisha mwizi tu, watu wakampiga moto. Kadi alizungumza vile na kwa kidole chake cha shahada kilikuwa kinacheza juu chini kama ishara ya kumchambua kwa dharau kweli kweli Temi. Aibu ilimkumba sana Temi. Alijuta ni kwa nini alichukua maamuzi ya kutaka kujirudisha kwa mwanaume wake wa zamani bwana huyu Kadi. Alijilaumu kweli kweli katika nafsi yake kwa maamuzi yote mawili ambayo haya alikuwa ameyafanya, na kwa amuzi moja ndilo lilikuwa limezaa amuzi jingine ambalo hili siku ile likamfanya adhalilike kama hivi. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.